Huu ni wakati wa watu kuuza sera zao kwa wananchi. Tuko na karibu miaka 2 kabla ya kura ipigwe. Kwa hivyo haraka ya kuchagua mmoja inatoka wapi? Na hatutaki kupewa mawaidha na serikali. Hiyo mawaidha wanatupea wajipee. Sisi tunajua tunafanya nini. Ile tunahakikishia wananchi ni kwamba tutaweza kukubaliana mmoja wetu yule ambaye atakuwa team leader kwa opposition. Kwa sababu atakuwa tu team leader, tutakuwa hapo sisi sote.
Unaona labda nia ni serikali inataka nyinyi kama viongozi wa upinzani mtangaze candidate mapema.
Serikali nataka tutangaze mtu mmoja mapema ndio watafute njia za kusambaratisha the policies of the party in the grassroots. That was the aim of this meeting. The aim of this meeting is also to work with these grassroots people to ensure that this government is voted out of office in the coming elections. So apart from building the party, we are also pushing the opposition agenda of ensuring that the UDA government is voted out, because it has let down the country, it has mismanaged the economy, it has mismanaged our education system, healthcare is in shambles, basic social services are no longer guaranteed for the citizens of this country, and therefore the only way to restore the dignity of this country and to be able to put our economy back on track is to vote out this government. So even as we educate the members on party policies, we are also pushing that agenda.
Kwa lugha ya Kiswahili, Bwana Waziri, tumeona jana kiongozi wa taifa aliweza kusema kwamba viongozi wa upinzani wanakusanyika tu kugawana mamlaka. Nyinyi kama chama cha PNU ambacho ni chama kimeweza kuonja mamlaka katika taifa hili, je, nia ni labda kugawana mamlaka kwa viongozi ama ni kuwalinda wananchi?
Kugawanya mamlaka, hakuna ubaya kugawanya mamlaka, ukitafuta muipate. Shinda ni kutumia mamlaka kukandamiza wananchi kama vile serikali hii inafanya. Kugawanya mamlaka, chama ikishinda kura lazima ipate mamlaka, lakini hiyo mamlaka itumike kumudu wananchi, kuhakikisha wananchi wanapata huduma ambayo inawafaa. Shinda ile tuko naye kwa serikali hii ni hakuna huduma ambayo inaendelea, hata zile zilikuwa hapo mbeleni zimesambaratika. Hakuna Mkenya sasa anaweza kuwa guaranteed akienda hospitali atapata matibabu. Hakuna mtoto wa maskini anaweza kuwa kuhakikishiwa akienda shule ataweza kusoma. Gharama imeenda juu, uchumi umesambaratika. Kwa hivyo ugawaji wa mamlaka si hoja. Hoja ni kazi gani utafanya ukipata hiyo mamlaka. Na hii serikali imeshindwa na hiyo kazi. Na wakati umewadia wa wao kwenda nyumbani kwa kura ijayo.
Kama mojawapo wa wale principals ama vinara wa upinzani, wananchi labda wanajiuliza ni lini mtaweza kuketi na kuelewana kutangaza. Tumeona vile vile rais anasema labda mnafanya semina mingi sana, hamjaketi labda muelewane, hii ndio mwelekeo ama huyu ndio kiongozi.
Huu ni wakati wa watu kuuza sera zao kwa wananchi. Tuko na karibu miaka 2 kabla ya kura ipigwe. Kwa hivyo haraka ya kuchagua mmoja inatoka wapi? Na hatutaki kupewa mawaidha na serikali. Hiyo mawaidha wanatupea wajipee. Sisi tunajua tunafanya nini. Ile tunahakikishia wananchi ni kwamba tutaweza kukubaliana mmoja wetu yule ambaye atakuwa team leader kwa opposition. Kwa sababu atakuwa tu team leader, tutakuwa hapo sisi sote.
Unaona labda nia ni serikali inataka nyinyi kama viongozi wa upinzani mtangaze candidate mapema.
Serikali nataka tutangaze mtu mmoja mapema ndio watafute njia za kusambaratisha. Na pengine unajua serikali iko na mambo mengi. Hiyo ndio sababu wana haraka ya kujua ni nani. Hiyo kandi hawataijua sahihi.
Haya.
Yes, katukuwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ remi mantu yonthe.
Na rimwe nkubwithe micemanio nkuria antu ambire ni untu bumwe bwiku thirikari ibwithitie kaumba. Kithaa kithomo kiria kiari kuthuranirwa ikibaki bwea ngarama yenama cukuru ciethira i sawasawa Uhuru eongela kwisha. Mantu ya afya yathirire. Thayu ti muntu nginya umwe umikia kuhakikishira aumba gwita cibitari akona ndawa na akaumba kurea. Nontu moibeire niyo witwa SHA itikweleka kinya ni ambi. No katukua ngarama ni witia baina loan ya 40, baina ndeni ya 43 billion, lakini state services ikuoneka. Na hivyo ntu tukuibanga twi PNU tuhakikisha tukwamia antu constituency cionthe cia Kenya kenda tumbo shinda kura icio yete turi upinzani twaania thirikari.